Katika upande wa taarifa nyingine, ambapo taasisi zinazotoa huduma za nishati likiwemo shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO na mamlaka za maji kote nchini zimeombwa kutoa huduma za uhakika katika kipindi hiki ambacho waumini wa dini ya Kiislamu wako katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ombi hilo limetolewa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Kagera Harun Kichwabuta wakati akizungumzia kuhusu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwandishi wetu Charles Mwebea ana taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Akizungumza ofisini kwake, Shehe wa mkoa wa Kagera Haruna Kichwabuta amewataka waumini wa dini hiyo kuwa na upendo na kuwajali watu wasionacho, kusaidia yatima, lakini pia kuwa na uvumilivu. Shehe Kichwabuta pia amewataka waumini hao kutumia mfungo huo kudumisha na kuenzi misingi ya dini ya Kiislamu ikiwemo kudumisha amani, utulivu na upendo, ambapo kwa kufanya hivyo watakuwa wamekidhi ombi la Mtume Muhammad.
Mwenyezi Mungu ulipoandama mwezi wa Ramadhani, Mtume aliomba kwamba uwe mwezi wa amani, uwe mwezi wa kutujengea imani, uwe mwezi wa kutuwekea utulivu na uwe mwezi wa kutusimamishia Uislamu wetu.
Aidha, shehe huyo wa mkoa wa Kagera amewaomba wafanyabiashara kutokupandisha bei za vyakula na mahitaji mengine muhimu kwa waumini wa Kiislamu katika mfungo huu.
Wafanyabiashara basi watusaidie kwa kutofanya funga ya Ramadhan ndicho chombo cha kuongezea bei ya vitu ambavyo ni mahitaji muhimu katika mwezi huu wa Ramadhani.
Umeme na maji ni moja ya huduma zinazohitajika katika mfungo huu, ambapo shehe mkoa wa Kagera anaziomba taasisi husika kutoa huduma ya uhakika ili waumini wasishindwe kuswali kwa kukosa nishati hizo.
Kadhalika niziombe na taasisi nyingine kama vile TANESCO na idara za maji. Sisi katika funga ya Ramadhani umeme ni muhimu sana usiku, kwa sababu tuna ibada za tarawehe za usiku. Kwa hiyo tuwaombe watu wa TANESCO watusaidie sana, yani katika lile jicho waongeze kuangalia katika misikiti ili tuweze kutenda ibada zetu za tarawehe zinazohusiana na Ramadhani kwa usiku wote wa Ramadhani. Nimezungumzia idara za maji kwa sababu maji sasa yanatumika sana, kwa sababu hatuwezi kusali mpaka tumeshika udhu. Kwa hiyo na udhu huu unahitaji tuwe na maji ya kutosha yasiyokatika, kwa sababu wakija kusali wakakuta maji hayapo, kwa kweli ibada zetu zitakuwa hazikamiliki vizuri.
Leo ni siku ya kwanza kwa waumini wa Kiislamu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kutimiza moja ya nguzo ya dini ya Kiislamu. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.